Mulika hapo tuone vizuri. Sogea sasa hivi utaona vipi. Una swali la kuniuliza?
Sijajua sasa, sijui nikuulizaje, sielewi. Mbona kama kinatoka mstari mmoja? Na mimi vya kwangu vimetoka miwili.
Ni damu yako au sio yako? Ya kwako. Kipimo ulichotumia
Ndio.
kinapima na magonjwa mengine ya zina, ya infection. Hakiko 100% cha HIV.
Maana nimejitahidi kunywa dawa mpaka nawaza nini, mbona nilikuwa nafuatilia vizuri? Nimekosea wapi? Bado ipo.
Niuelewa tu.
Maana ile ya saa 3 ile ndo nimebaki nayo, ya saa 1 si niliishiwa, ikabidi niagize tena na uji na ile dawa ya unga wa uji.
Weka taa vizuri.
Ah, najua tayari.
Watu wengi tunakutana nao wanalalamika, tukikutana nao tukipima wanaona aibu wao. Mimi nachokiona hapa kwenye damu yako, kwanza tumeweka damu nyingi sana tu, ni kuendelea tu kuisafisha, lakini kusaidia ni kitu kimoja tu.
Ndio.
Kama mwenzako siyajui kama una hii shida,
Ndio.
ni kufanya wewe usiwe na hili tatizo tena. Kama utaweza nitakusaidia, lakini swala la HIV liondoe halipo.
Maana ile iliyobaki nilikuwa nawaza niendelee kutumia. Sasa nilishindwa kwa sababu ile ya saa 2 ya uji nilimaliza. Sina. Ndio maana sikuendelea nayo. Ile ya saa 3 ninayo, ya saa 1 ninayo.
Sasa ungeuliza,
Saa zingine ngumu kupokea simu. Nikipiga bado naongea unakata. Mara nyingi huwa nawapigiaga wale wadada sana, ndio hivyo. Namba yao haipatikani sasa hivi.
lakini leo mbona umenipata?
Wewe nakupata, ila yule pale ndo hata uliniambia nikutumie vipimo kwenye WhatsApp. Nikakutumia, kumbe nilituma ile namba ambaye haipo hewani. Ukasema sijaona, ikabidi nitafute namba yako kabisa nikatuma. Ila havikufunguliwa mpaka leo.
Nikajua labda uko busy.
Haya, tayari bwana.